Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inatekeleza mradi mkubwa sana wa maji katika wilaya yetu ya Kinondoni na maeneo mengine wenye thamani ya shilingi bilioni 80 za Kitanzania. Mradi huu kwa sasa umefikia takriban zaidi ya asilimia 80 na tunatarajia ndani ya kipindi kifupi wastani wa utoaji wa maji katika wilaya yetu ya Kinondoni utatoka asilimia 75 mpaka 95. Maeneo yote ya Makongo, Changanyikeni, Bunju, Mabwepande yote yatakwenda kupata maji yakiwemo maeneo ya Wazo. Kwa hiyo nimefanya ziara hii kutembelea na kujionea na kuweka msukumo kuhakikisha ya kwamba wakandarasi waliopewa kazi hii wanaifanya kwa wakati na wananchi wetu wanaanza kupata maji kama ambavyo rais wetu aliahidi wakati anaomba kura kwa kutoka kwa Watanzania. Kwa hiyo mkandarasi nimemwelekeza afanye kadri ya uwezo wake ili maji yaweze kupatikana kwa wakati, wafanye kazi usiku na mchana ili kuondoa visingizio vyote ambavyo vinaweza kuchelewesha mradi.
Zile bili walikuwa wanaleta bila maji kupatikana, mpaka sasa hivi wanasumbua nazo wananchi kwamba walipe. Na mimi nawaambia watalipaje kwamba maji hawakupata? Wanalipa kama mtu amepata maji.
Meneja yuko wapi? Meneja wote si nao? Meneja wa DAWASCO yuko wapi? Yuko chini. Ah, okay, atazungumza. Nimelipata hilo tatizo pia la baadhi ya wananchi kupewa bili wakati maji hayajatoka.
Naam.
Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kusema kwamba kwanza zile bili ambazo zinaletwa na maji hayajatolewa au maji hayajatoka kabisa, kwanza msizilipe. Lakini la pili, na waagiza DAWASCO walifuatilie jambo hilo na kuhakikisha ya kwamba bili ambazo wananchi wanapewa ziwe ni zile ambazo wametumia maji. Nimepata hili jambo kwa baadhi ya wananchi, na kuna mwananchi mmoja amekwenda mbali zaidi, ananiambia maji yamekatwa baada ya kuona hayatoki muda mrefu, lakini kapelekewa bili za miezi inayofuata. Sasa meneja anayehusika wa DAWASCO nampa wiki mbili awe amemaliza jambo hili, na bili ambazo hazistahili zifutwe zote ili wananchi wasiendelee kuishi kwa hofu. Lakini kuhusu hilo shida ya maji, mmeona mradi huu unakwenda kukamilika tarehe 29 Februari. Mkandarasi yuko wapi? Mimi nimtake mkandarasi na DAWASA, hawa mabwana waongeze kasi ya utekelezaji kwa kadri inavyowezekana, kwa sababu kutoka mwezi wa 11 mwaka jana mpaka sasa tunahitaji wananchi wetu wapate maji. Tunahitaji mradi huu uchelewe kwa sababu kila kitu kiko sawa, fedha zipo, na sisi kama serikali kama mlivyosema tumewapa kila aina ya msaada mnaohitaji kwa ajili ya kutekeleza project hii. Kwa hiyo ongezeni kasi, mtekeleze kwa haraka zaidi na msiwe na delays za aina yoyote ile, ili utakapofika hiyo tarehe mnayosema au kabla ya hapo, basi mradi huu kwa kipande hiki uwe umekamilika, na kwa maeneo mengine mradi huo umekamilika, ili wananchi wetu waanze kupata maji. Rais wetu anataka kuona maji yanatoka, na Tanzania na India imekuwa kwenye mahusiano mazuri sana. Kwa hiyo ni vizuri tulinde heshima ya nchi zetu mbili, tulinde heshima ya India, tulinde na heshima ya Tanzania kwa kuhakikisha kwamba mnachapa kazi day and night. If you need our support, security, you need lights, anything, we are ready to support you.
Thank you. We will take all efforts to complete the work before night and night.
Yes, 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 yes.
Okay.
Yeah, do whatever necessary that you can.
We are very okay. We are very much particular about giving water to the Tanzanian people because they are suffering a lot of.